Karibu mtazamaji wa Fahari Yetu. Leo hii tuko hapa Kurasini Silos Complex, eneo ambalo tunapokea ngano na kuhifadhi. Lakini tukumbuke tu hii ni mojawapo ya kitengo ambacho kiko katika kampuni hii ya Bakhresa. Jina langu ni Rehema Salim, karibu. Kurasini Silos Complex, eneo ambalo ndipo safari ya unga wa ngano wa Azam inapoanzia, nalo ni mojawapo ya makampuni haya ya Bakhresa. Eneo hilo lenye historia kubwa katika biashara hii ya unga wa ngano wa Azam lilianzishwa kwa lengo la kupokea na kuhifadhi ngano, ambapo ndipo yanapopatikana masailo matano makubwa yaliyojengwa kwa ustadi mkubwa.
Hapa jengo hili ni Kurasini Bendera Tatu. Mwanzo historia ya jengo hili lilikuwa mzee alininunua kwa ajili ya akiba tu. Alipokuja Abubakar Said Salim Bakhresa akaona bora wajenge silo kwa sababu karibu na bandarini, kwa itakuwa rahisi mizigo tukiishusha hapa alafu tukaipeleka kiwandani, hasa kutokana na foleni za Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa pakajengwa, pana masailo matano na kila moja linapokea tani 12,000. Kwa hiyo hapa pana uwezo wa kupokea tani 60,000 kwa mpigo. Na bahati nzuri jengo hili lilivyojengwa ina intake kubwa, ina intake 4 na kila intake moja ni tani 300 kwa saa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupokea mpaka tani 20,000 kwa siku kama system zitakaa sawa huko bandarini, mizigo inapotoka na nini.
Biashara ya unga wa ngano wa Azam imejikita katika nchi mbalimbali, ambapo pia ngano hiyo hupelekwa.
We import the best quality of wheat grains from
Tunaingiza ngano bora zaidi duniani kutoka mataifa kama Marekani, Kanada, Australia, Urusi, pamoja na ngano inayozalishwa ndani.
Canada, Australia, Russia, and also source locally produced wheat and mill it in our
Kisha tunaizalisha kwa vinu vyetu bora zaidi vyenye uwezo wa kutoa kiwango cha hadi tani 3250 kwa siku, ikiwa ni kikubwa zaidi kwa eneo moja ndani ya Afrika Mashariki.
capacity of 2,250 per day, the largest capacity in the entire East Africa.
Hatua mbalimbali hufuatwa pale meli inapowasili. Lengo tu ni kuhakikisha ngano inakuwa salama kwa kukamilisha taratibu zote za bandarini.
Mzigo ukishafika hapa unakuwa ni transit. Hapa penyewe ni ICD, yuko bond officer umumu ambaye anatizama kilichoingia na kinachotoka na anakifungia dekoda meli, kwa sababu siku hizi kila gari inafungua dekoda yake, kinakwenda kikishavuka pale boda kinajimonita kwamba kishavuka, ambao hiyo mara nyingi wanafanya watu wa hapa. Mimi sana na kwa bandarini, na kazi yangu ni nikishawakabidhi hapa na kwa kazi ya watu wengine.
Dominic Haule, meneja uendeshaji Kurasini Silos, anasema ziko aina mbili za uendeshaji katika silo hizo, ambapo kwa upande wa meli uendeshaji wake ni mpaka saa 24.
Intake ziko nne na kila intake capacity yake ni tani 300. Kwa hiyo ukiangalia kwa nne ni tani 1200 kwa saa. Na magari yanapokuja kutoka bandarini yanaingia kwenye, kuna hizo automatic door ambao gari ikifika pale tairi ikikanyaga kwenye hizo cable ina sense mlango unafunguka, gari inaingia kwenye weighbridge. Kila dereva tumempa smart card ambayo kazi yake atakuwa, hiyo smart card iko na details zote kuanzia jina la dereva, truck number na mzigo ambao amebeba. Kwa hiyo kazi yake akija na hiyo ticket ana scan kwenye scanning, akisha scan inasoma, inapata hizo details. Kwa hiyo tunajua truck number fulani imebeba mzigo kiasi gani. Akimaliza kuskani inarudi nyuma kwenye hopper, inamwaga mzigo ngano yake. Baada ya hapo process inayofuatia ni kutoa mzigo kwenye hopper, kwenye hizo intake, inapitia kwenye process mbalimbali. Tuna tofauti za mashine, tuna mashine kwa ajili ya cleaning ya hiyo ngano, tuna sehemu ya magnet ambayo kazi yake ni ina remove hizo metal material, then ikitoka hapo inapita kwenye scale kwa ajili ya kupima. Hii kupima tunalinganisha na kile ambacho tumekipokea kutoka bandarini na sisi mizani zetu. Then baada ya hapo inaenda kuhifadhiwa silo kwa ajili ya storage.
Kisha baada hapo huo mzigo tunautoa kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunaweza tukatoa kama loko ambao unatoka hapa unaenda viwandani, viwanda vya hapa hapa ndani kama Buguruni na Mzizima na Kipawa. Na mzigo mwingine tunautoa unaenda nje, ni transit kama Rwanda, unaenda Burundi.
Ngano hiyo hutolewa katika mataifa mbalimbali yakiwemo Urusi, Brazili, Kanada na mengineyo mengi.
Ngano ni variety.
Ila ngano ikiwa na gluten kubwa ndo nzuri, na ikiwa na kala ndo nzuri. Lakini mara nyingi tunatoa Russia, tunatoa Canada, tunatoa Australia na Marekani. Kuna hard wheat na kuna soft wheat. Kwa hiyo wale mamila wanajua kuchanganya zile kupata unga bora. Ndio maana unga wa Bakhresa umekuwa unga bora kwa sababu ya mamila wetu pia tunao ni wazuri sana.
Ngano yote ambayo tunaipokea ni ile standard, kwa sababu ukiachana na tuna timu yetu ya watu operation ambao wako bandarini, lakini pia kuna watu wa tunashirikiana na serikali, tuna watu wa TRA, tuna watu wa TFDA, TMDA, kuna watu wa TBS ambao kazi yao ni kuhakikisha ule mzigo, ile ngano ambayo tumepokea iko quality yake iko vizuri. Na bahati nzuri tuko na zile parameters, tunahitaji ngano ya aina gani, ngano ina moisture kiasi gani, ngano ina protein kiasi gani. Kwa hiyo ndio tukiagiza hiyo ngano, kinachokuja ni perfect.
Mzigo huo ukishahakikiwa hukutana na mkuu wa upakiaji ambaye yeye anasema kila asubuhi huhakiki magari yake pamoja na makaratasi kama yako sawa, na kwa siku hupakia gari mpaka 40.
Tunakuwa tushatumia list ya magari yetu kutoka garage. Kwa yanapofika hapa yanaanza kupima, ikishapima tunakagua document zao kama ziko sawa sawa, tunawapakilia kila gari na kwa ina idadi ya tani zake inapolingana kutokana na uzito uliowekwa na serikali. Tukishamaliza hapo upakiaji, gari zinarudi zinapima full, baadaye zinapaki kwa ajili ya kinachofuata upande wa document. Zikishafanyiwa na watu wetu wa clearing, wakishazitengenezea document, zikishafanyiwa na afisa wetu wa TRA hapa activation, zikishakuwa approved, baadaye ndo zinakuwa riko released kwa kuanza safari kwenda kwenye maeneo husika kama ni Rwanda pamoja na Burundi.
Suala kubwa hapa ni kuhakikisha kila jambo limeenda vizuri kabla ya gari hizo kuondoka, ikiwa ni pamoja na utayari wa madereva.
Vitu vya msingi, gari ikishapakia capacity ya tani kama ni tani 29, uhakikishe imepakia tani 29 kamili na umeipima mzani iko sawa sawa. Baada ya hapo kukamilika vibali vyake ambavyo vinamruhusu kutembea kuondoka zake, ikiwemo ni mambo ya document zake zote zimekamilika, ndio tunaikuwa ina release inaondoka.
Usalama wa madereva unazingatiwa sana hapa Kurasini Silos, kwani hakuna safari za usiku.
Utaratibu unaofanyika kikubwa, magari yetu sisi huwa hayatembei usiku, zinatembea kuanzia saa 12 mpaka saa 2 usiku. Dereva anatakiwa apaki apumzike ili asubuhi aendelee na safari vizuri.
Na njiani humu changamoto zilizopo ni za kawaida, lakini kampuni yetu inapenda dereva apate kupumzika kidogo. Kwa hiyo wanatupa muda wa kupumzika angalau njiani ukitembea, baada ya masaa 4 unapumzika kidogo lisali moja, unaendelea na safari. Baada ya masaa 4 unapumzika kidogo lisali moja, unaendelea na safari. Na jioni saa 2 unapaki gari unalala. Asubuhi saa 12, saa 1 unaanza safari kama kawaida. Kwa kutoka hapa mpaka Rwanda huwa tunachukua siku 3 mpaka 4, na kwa mwezi kama kunakuwa hamna jam sana tunaenda tripu 4, siku nyingine 3, miezi mingine tunaenda tripu 3, 4.
Na hapa madereva wanaoenda safari za mbali wakaaswa.
Actually kwa masafa marefu dereva anatakiwa sana sana ni kupumzika, kwa sababu asipopumzika kichwa kinachoka na anasababisha matatizo mengine, madhara yanatokea sana. Akipata muda wa kupumzika na akaendelea na safari, anafika salama na mzigo unafika salama na anarudi salama bila wasiwasi wowote.
Ushirikiano na taasisi mbalimbali umezingatiwa katika eneo hili, ambapo takriban mabehewa 160 kutoka shirika la reli Tanzania hupakia mizigo hii kwa mwezi. Wafanyakazi wenye weledi na kujituma wameajiriwa katika eneo hili, ambapo ajira za moja kwa moja ni 65, huku wale wenye mikataba wakiwa 60.
Jumla na timu ya watu 65. Hawa ni wale ambao wana ajira za moja kwa moja, Na jumla ya watu 60 ni wale ambao wana ajira za mkataba.
Kiukweli tunashukuru sana uongozi mzima wa Said Salum Bakhresa. Tunamshukuru pia bosi wetu Hassan. Tunapata gari kwa wingi, na jinsi tunavyopakia gari kwa wingi ndipo kipato chetu kinapozidi kuwa kikubwa. Tunamshukuru bosi wetu pia Azizi pamoja na Hassan kwa muda wa kuingia, tunaingia mapema na tunatoka kwa wakati na tunapata muda wa kupumzika. Kwa hiyo tunawashukuru sana kampuni nzima na uongozi wote wa juu, tunashukuru sana.
Pamoja na umakini na mpangilio kazini, utunzaji wa vitendea kazi nao ni muhimu sana katika eneo hili.
Hapa tuna vifaa vya aina mbili. Kuna consumable ambazo zinatumika katika mazingira ya kawaida kama fagio, sabuni na kuna spare. Spare ambazo zinatumika kwa ajili ya mashine. Spare, most of the people ambao wanatumia spare ni mafundi. Kuna mafundi electrician na mechanical. Na consumable wanatumia watu wote mpaka mafundi, kwa sababu kuna sabuni ambazo fundi atataka kutumia kwa ajili ya kuosha mashine au ku clean katika store zao, na pia kuna fagio ambazo mafundi pia watatumia, lakini most ambao wanatumia consumable ni watu wa intake ambao wao ndo wapo kwa ajili ya usafi na vitu vingine vidogo vidogo.
Ushirikiano na viongozi nao ni muhimu, huku vijana wakiaswa kutokata tamaa.
Kazi nataka sana sana mambo matatu. Kwanza responsible, alafu commitment na uaminifu. Vijana wa sasa tatizo wanataka sana kupanda lifti badala ya kupanda ngazi. Anataka akianza kazi leo basi mwakani awe na nyumba, awe na gari, awe na mke mzuri. Lakini wakiwa wanapanda ngazi wataishi vizuri sana kuliko kupanda lifti. Ukipanda lifti utashuka kwa lifti, ukipanda ngazi utashuka kwa ngazi. Na kwa mtu hajui kama unavyoshuka ngazi unashuka polepole, na ukipanda unapanda polepole. Sasa mtu anaanza kazi mwaka mmoja anataka awe na gari, awe na nyumba kama ya fulani. Haiwezekani katika maisha namna hiyo. Hilo usia wangu kwa vijana.
Nina timu ambayo tumejidhatiti, tunafanya kazi teamwork, na tuna mikakati na tuna watu ambao ni wazoefu kwenye hizi kazi. Kwa hiyo nashukuru tunaenda vizuri.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda sawa. Tunashirikiana na viongozi wetu wa hapa kwa kila changamoto inayotokea na wao wanatusaidia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, alhamdulillah.
Ninachojaribu kuwahusia vijana wote kwamba wajitokeze, fursa zipo nyingi na kipato tunapata kwa wakati. Vijana wote tunaofanya kazi hapa, tukimaliza kufanya kazi, pesa inaingia kwa Azam Pesa, tunapata malipo yetu kwa wakati. Tunamshukuru sana bosi Hassan.
Kama ilivyokuwa kwenye brandi yetu ya unga Africa Number One Choice, kwa upande wa unga tuko vizuri, na nawaomba Watanzania wote kwa ujumla wazidi kutuamini na waiamini brandi ya Azam, na Azam ni unga bora wa Bakhresa.
Biashara hii inazidi kukua kadri miaka inavyoongezeka.
Ongezeko lipo kwa sababu tulipotoka tulikuwa tunaleta meli ya tani 3,000 na capacity ya intake ilikuwa tani 80 kwa saa kwa viwanda vyote. Sasa tumekwenda mpaka tunapata karibu tani 1500 kwa saa kwa intake, na tulikuwa tunaleta meli za tani 3,000, zikaja tani za tani 7,000, sasa tunaleta tani mpaka 60,000 na tunaleta meli mbili kwa mwezi kutokana na mizigo mingine inakwenda Rwanda, mingine inakwenda Burundi, yote inapita hapa.
Tuna aina mbili za ngano ambazo tunapeleka nchi za Rwanda na Burundi. Aina ya kwanza tunapeleka kwa ngano ya viroba. Tunapeki kwenye viroba ambao viroba ni kilo 80. Lakini aina ya pili ya ngano tunapeleka in bulk kwa ujumla wake. Kwa hiyo hizo ni aina mbili za ngano ambazo tunapeleka, iwe Rwanda na Burundi.
Lakini pia changamoto nazo hazikosekani katika kila biashara.
Kama miundombinu kama hapa chini tulipo kuna mafoleni, foleni ya kuingia bandarini, foleni ya meli pia kupata gati. Kwa mfano meli inaweza kuja kama hilo tunaoishusha sasa hivi imekuja tarehe 8, leo tarehe 19, ina maana kuna siku karibu 10 hapo mpaka 10 na ngapi zishapotea. Na zile zikipotea, ina meli inaingia kwenye demurrage. Demurrage kwa siku ni dola 30,000 kwa siku. Kwa zile zote ukishazipoteza zile zote ziende kwa mlaji. Kwa hiyo hizi ni changamoto. Changamoto nyingine, mabarabara yanatengenezwa, mizigo inakwenda mpaka Buguruni kwa hiyo foleni na nini, lakini barabara zikishakuwa tayari tunashukuru itapatikana ufanisi.
Sehemu yote operation haikosi changamoto. Changamoto zipo, na sana sana kwa hapa kwetu changamoto inakuwa ni power fluctuation, power failure, na changamoto nyingine ni software, machine na vitu kama hivyo.
Saa ingine labda unaweza kukuta magari kuja kwa wakati asubuhi, kunakumbana na foleni za barabarani nini, yani hizo ni changamoto tu za kawaida, lakini hatujapata changamoto kubwa kwa kwamba tumekwama kitu chochote, bado tunakwenda vizuri.
Mikakati mbalimbali imewekwa ikiwa ni pamoja na kuongeza silos za kuhifadhia, lakini pia kupanua wigo katika maeneo mbalimbali. Lengo ni kufikisha tani 1000 mpaka 1200 ya mizigo ya kwenda Rwanda na Burundi kutoka tani 800 zilizopo kwa sasa.
Mikakati yetu mbeleni kwamba hasa kwanza hapa tunapokea tani 60,000, tuna mpango wa kuongeza mbele huko kujenga masailo mengine mawili mpaka matatu. Kwa hiyo hapa tukiweza kupokea tani 100,000, na hao walokuja sasa hivi DP World wana mpango wa kufunga mabomba kutoka kule melini kuleta hapa, ambayo capacity itakuwa kubwa sana. Yaani meli nzima itakuwa inashushwa inaletwa hapa, alafu hapa sasa tunapeleka viwandani au Rwanda na Burundi. Kwa hiyo meli badala ya kukaa siku 7 itakuwa inachukua labda siku 4, kwa sababu mabomba kama yatafungwa mpaka hapa itakuwa kuna urahisi kama wanavyofanya nchi zingine wanaoshusha kwa mabomba.
Sasa hivi tunachokifanya, ukiangalia operation yetu, tuna transfer mzigo wastani wa tani 800 kwa siku, lakini lengo ni kufikisha tani 1000. Kwa hiyo utaona mzigo ambao tunapeleka kwa nchi za Rwanda na Burundi kwa siku sasa hivi ni tuko na 800, lakini lengo ni kusogeza mbele zaidi 1000 na 1200.
Ya, napenda kuwaambia watumie bidhaa zetu za Bakhresa, kwani zina ubora na zina ubora wa hali ya juu kabisa.
Mwenyekiti wa makampuni haya Said Salim Bakhresa akapewa sifa zake kwa kujituma na ubunifu, lakini bila kusahau kuwajengea uwezo watoto.
Kwanza tunashukuru mzee ni mbunifu, akapata watoto wake wabunifu. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni kugrow. Kila siku wanachotaka ni kugrow. Ndio maana wameongeza. Wakati 2000 anaanza kazi Abubakar Bakhresa, hakuna Rwanda, hakuna Burundi, hakuna Malawi, hakuna Msumbiji, hakuna Uganda, hakuna South Africa. Kwa hiyo kugrow toka yeye 2000 mpaka hapa ana grow na anatafuta kwingine sasa, na sio katika ngano tu. Tunategemea kujenga viwanda vya soda Uganda, Malawi, Rwanda, Burundi, yani kote huko kugrow. Na vijana anao, kusema kweli, anao vijana wenzake, anapanga listi yake na yeye sasa. Kwa hiyo rahisi kugrow. Sisi tushazeeka, mawazo yetu ya kizamani. Kwa hiyo tupo tunapata riziki zetu tu.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyofahamu, makampuni haya yanasifika pia kwa teknolojia ya hali ya juu. Leo hii hapa Kurasini Silos Complex, teknolojia gani ambayo tunayo? Mtazamaji wa Fahari Yetu, katika kipengele hiki cha mfano wa kuigwa, leo tunakuletea nani?
Azizi Salim Haji aliyeanza na makampuni haya ya Bakhresa toka miaka ya 80 na ilipofika mwaka 1991 akaingia rasmi katika biashara za makampuni haya. Anasema pamoja na ukaribu na urafiki wake na mwenyekiti wa makampuni haya Mzee Bakhresa, mafanikio hayaji bila jitihada na kujituma na uaminifu, na leo ndio mfano wetu wa kuigwa.
Na nikaanza kazi kwa Bakhresa mwaka 81 na 85 nikawacha, nikarudi tena 91 ndo mpaka leo. Kwa hiyo nimefanya kazi kwa mzee miaka na tumekuwa kama fanya kazi, alafu nikawa kama rafiki mpaka sasa hivi kanifanya kama ndugu, mpaka wanangu wengine wapo kazini kawafanya wanawe. Kwa hiyo hilo nalishukuria. Na moja katika kukaa sana kwa Bakhresa ni kwanza anasamehe, pili hana kisasi, tatu mkarimu. Kwa hiyo sifa hizi zinamfanya mtu ukae na mtu milele na milele sarmadan.
Basi hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha kipindi hiki cha Fahari Yetu. Kumbuka leo tulikuwa hapa Kurasini Silos Complex, sehemu ambayo ngano inapokelewa na kuhifadhiwa, lakini pia inaenda katika eneo husika. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu ni Rehema Salim. Shukran. Lakini usisahau kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii @officialbakhresagroup. Asanteni.